Baadhi ya wakulima hao wamelalamikia uongozi mbaya wa kiwanda hicho na kuwataka viongozi wa kisiasa ikiwemo seneta wa Bungoma kuingilia kati ili kurejesha kiwanda hicho katika hali ya kusaga miwa.
Wa jeno nasema na ananiambia ananipa mimi siku 30. Hajanipa mimi. Nasema uongozi wa Western Kenya wako BBI wakulima. Mimi naomba Eugene, tafadhali utuletee mtoto wetu anaitwa Makokha, kukuchukulia pesa akuletee kampeni. Tafadhali kuja chukua Makokha aende nayo.
Alichukua hapa. Watoto niko ule second nataka watoto.
Wakulima hao wakiwemo akina mama wajane vilevile hawakuachwa nyuma, huku baadhi wakisema kuwa wanahitaji pesa za miwa ili kulipa karo ya wanafunzi shuleni baada ya pesa zao kucheleweshwa.
Kampuni ya Nzoia tumevumilia, tulikubali CPA Makokha kuja hapa ya kwamba atasaidia wakulima, lakini Makokha amekuwa kigeugeu, ameuza miwa, ameuza magari yote Nzoia, hakuna pesa. Sisi kama wakulima, watoto wamekuja nyumbani half term, anarudi shule leo, anatembea na pesa kwa sisi. Sisi wakulima tumekataa, sisi kataa kwamba Seneta Wetangula, wakulima tunapoumia yeye ako Nairobi. Sisi tukitaka kuja Nzoia anasema Nzoia ni yetu. Tunataka Wetangula akuje hapa atuambie sisi wakulima tunakaa namna gani.
Na swali tata likiwa ni je, ni nani kufikia sasa atakayewanusuru wakulima hawa kutoka mikononi mwa watu wanaojali tumbo zao? Hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua miradi tofauti katika kaunti ya Kisumu na kusahau watu wanaotoka mkoa huu wa Magharibi.
Naomba Mheshimiwa Munyinyi, juzi wamewacha president ameenda Kisumu, watu wa Kisumu wana enjoy, sisi watu wa Bungoma tunakula mahema. Tunataka wabunge wetu wa Bungoma pamoja na seneta wa Bungoma amuke Nzoia, wakulima tuko mbaya. Tunaumia. Nina alileta Makokha, achukua Makokha.
Nera Zakata, HLC TV.